Yanamwagika.
Mume wangu umenishtua.
Safari ya wapi?
We naye, si ile safari tuliongea asubuhi?
Ina maana ulikuwa hujatoka?
Nilikuwa sijatoka kwa sababu nilikuwa nakunja nguo.
Mimi nilitegemea baada ya kurudi safari yangu nitakukuta umeshaondoka, kwa sababu umetumia muda mrefu sana kubaki nyumbani. Kwa nini?
Yaani nimeamka asubuhi nilikuwa nafua nguo. Nimemaliza nikasema ngoja nisubiri zikauke ili nikunje kabisa, nikiondoka nimeondoka.
Sawa. Basi hakuna haja ya kuendelea na hiyo safari yako, kwa sababu muda uliopanga kutoka ni tofauti na muda ambao nataka kuondoka saa hizi.
Mume wangu, yaani hiyo safari ni ya umuhimu na ndio maana tangu asubuhi nilikuomba. Kwa hiyo hapa yani siwezi kukaa, ni lazima niende.
Mimi huwaga nawapendaga sana wazungu, kwa sababu wazungu huwa wanakwenda kwa wakati. Wakisema saa 1, basi mara nyingi huwa inakuwa saa 1 kweli, na kama ikizidi basi ni dakika 5 mpaka 10. Lakini ninyi wabongo sijui mkoje. Haya,
Basi bwana mume wangu, na wewe ushaanza. Ushaanza kukasirika basi. Mimi naenda mara moja tu narudi.
sawa, usichelewe, lakini pia kuwa makini.
Mimi hata usijali mume wangu. Baadaye.
Haya.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu. Nikakuamini kwa moyo wote, nikafunga macho bila hofu. Kila uliposema nakupenda, mimi nilijibu nimepata. Lakini usiku ulijificha, nikaona vivuli kwenye simu, mikononi mwao ulikuwa. Mke wa kaka, mke wa kaka, mbona unamuumi kaka? Alikuamini kumbe unamdanganya, moyo wake unalia. Mke wa kaka, mke wa kaka, uligeuza mapenzi mateso, kila ahadi yako imekufa na machozi yanamwagika.
Penya, nadhani unajua lile shamba la bondeni lilinisumbua sana kupata mteja.
Naam.
Sasa kwa sababu wewe umethibitisha kwamba mteja akapatikana, nadhani kutakuwa hakuna haja ya kupoteza muda. Kama vipi wewe mlete alione shamba alafu tufanye biashara, au unaonaje?
Sahihi.
Na ulizungumza naye bei gani?
Kama tulivyokubaliana mzee wangu, au umesahau?
Sawa. Sasa wacha mimi niandae hati, alafu tujue nini cha kufanya ili tusiweze kumpoteza.
Ndio.
Sasa hizi jamani.
Safi vipi?
Wema. Akaka samani na mazungumzo na wewe.
Sawa, tunaweza kuzungumza.
Pembeni hapo.
Unasemaje?
Kaka, kwanza samani kwa hichi nitachoenda kuzungumza.
Sawa, kitu gani hicho?
Kaka, kwanza kuna maswali inabidi nikuulize kwanza.
Sawa, unaweza ukaniuliza.
Hivi kaka, labda shemeji umridhisha ama kuna kitu anakikosa kwako?
Mdogo wangu. Mbona kama unanitukana? Unamaanisha nini? Hebu nenda kwenye point.
Nimemwona kwa macho yangu shemeji anafanya mapenzi na mtu.
Gaipa, nilikutoa kijijini na kukuleta mjini kwa ajili ya kuja kufanya kazi na sio kufuatilia maisha ya watu. Sasa naona wewe unataka nikurudishe kijijini. Mimi mke wangu namwamini, tena namwamini sana, na tunapendana, tena tunapendana sana. Hawezi kufanya ujinga kama huo. Na alivyotoka nyumbani aliniambia anaelekea vikoba. Sasa unaponiambia umemfumania, unataka kuniambia vikoba siku hizi wanacheza picha za ngono?
Hamna kaka.
Sasa naomba nisikilize Gaipa, ukiendelea na huo upumbavu wako nitakurudisha kijijini. Sasa nenda nyumbani, ikiwezekana kafue nguo zako, maana zinanuka jasho.
Ila kaka utanikumbuka kwa hili. Mimi naondoka.
Kizazi cha nyoka bwana. Mpenya.
Tuendelee bwana mkuu.
Sasa mimi nadhani hapa tusipoteze muda, kwa sababu hati zangu mara nyingi huwa nazihifadhi posta.
Sawa sawa. Ndio.
Tungeelekea huko kabla jua halijazama, ili tusipoteze muda endapo huyo mteja akija.
Kwa hilo haina shida. Mimi nakusikiliza wewe kutoka naye ndo mlengo.
Basi tuelekee. Na vipi kuhusu kile kiwanja? Tuweze pia tukapata mteja?
Mambo taratibu taratibu mzee wangu.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga.
Mpenya,
Naam.
fanya kama tulivyozungumza. Nenda kamchukue huyo bosi na umlete hapa.
Sawa.
Lakini pia jitahidi ufike mapema kabla jua halijazama, ili tuende kwa ule mwenyekiti, maana si unajua ratiba zake alivyotupa.
Sawa sawa.
Basi unaweza ukaenda.
Basi haina shida, mimi ngoja niende basi.
Haya, sawa. Mke wangu, mbona umechelewa?
Mume wangu, yani huko nilipoenda leo kuko na eka balaa. Maana kwanza mwalimu kachelewa, alafu watu wanasumbua kwenye marejesho. Kwa hiyo mwalimu kasema hatoki mtu, tumefungiwa wote mpaka marejesho yatimie.
Ina maana ulisahau kama umeacha maharage jikoni?
Mimi si nilijua naenda tu mara moja afu nageuza nakuja kuangalia, na alafu wewe si ulikuwepo.
Sawa. Mbona umechafuka?
Nimechafuka? Hamna mume wangu. Yaani leo pale kwenye vikoba yule mmajoni hajaja. Kwa hiyo ilitubidi tu tukae chini. Ndio maana nimechafuka.
Sawa, lakini siku nyingine jitahidi kuwahi, maana kama leo umeacha mboga jikoni, ina maana nisingekuwa makini ungekuta mboga imeungua. Lakini pia ndani kuna sabuni.
Sabuni ipo.
Basi ukimaliza kuoga, fua hiyo nguo yako, utanifulia na soksi zangu, maana leo nimesampa sana.
Basi sawa, limeisha hiyo.
Haya, jitahidi siku nyingine huo unawahi kurudi nyumbani.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu. Nikakuamini kwa moyo wote, nikafunga macho bila hofu, kila uliposema.
Gaipa mdogo wangu,
Ndio kaka.
sio kwamba nilikupuuza yale maneno uliyokuwa umeniambia, bali nilikuwa nimetulia na kuweza kutafakari ili niweze kuyapima na kuyachunguza kwa kina. Je, kuna ukweli wowote wa haya mambo? Na bado naendelea kuyafuatilia. Kwa hiyo naomba nisamehe sana mdogo wangu kama ulihisi nilikukwaza kwa nyakati zile.
Kaka usijali kuhusu hilo. Mimi nashukuru kwanza Mungu umenielewa. Alafu mambo mengine ni makosa madogo madogo tu.
Sawa. Lakini jambo la pili ni kuhusu Lile shamba la kule bondeni. Kuhusu lile shamba la kule bondeni, nilifanikiwa kupata mteja na nimezungumza naye, tumefikia mpaka muafaka. Hapa nasubiria tu, maana jana alikuja tukaenda mpaka kwa mwenyekiti, tumeoneshana. Nasubiria tu kwamba atakapoleta.
Mtu mwenyewe ndio huyo hapo. Huyo hapo ukimfuatilia na uhakika kuhusu ile swala letu tuliongea kuhusu shemeji, unaweza ukapata ukweli hapo.
Sijakuelewa.
Lile swala la shemeji nilokuambia, ukimfuatilia huyo hapo, mimi na uhakika unaweza ukapata ukweli wote.
Huyo mzungu?
Huyo huyo.
Hebu nisikilize kwanza. Yaani unaponiambia nimfuatilie bado unaniacha njia panda.
Yaani kuhusu ile swala la shemeji lile.
Ndio.
Ndio leo umesema sasa hivi unataka ulifanyie uchunguzi. Sasa unaona huyo hapa huyo. Huyo aliyopita hapo sasa hivi. Mfuatilie huyo hapo utajua ukweli wote.
Sawa, kwa sababu nimemuona na ana rangi ya tofauti, haiwezi kanipa shida. Sasa kabla hujaenda mazoezi unakoenda,
Ndio.
jitahidi baada ya mimi kuuza shamba, pesa nitakayokupatia hakikisha unajikita kweli katika msingi wa biashara. Sio nikupatie pesa mdogo wangu ujiingize kwenye harakati za mademu. Na wajua nyie vijana.
Ah, hamna kaka, mimi siwezi kufanya hivyo. Hata hivyo si nishakwambia nataka nifungue biashara ya library. Hapo library mjini ndio ina hela sasa hivi.
Naongea hivyo kwa sababu nawajua nyie vijana. Sawa, wewe nenda kwenye mazoezi, lakini jitahidi, zingatia nayo kwambia, lakini pia uwai.
Ah, usijali.
Haya, unaweza ukaenda.
Ah, asante.
Haya.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu. Nikakuamini kwa moyo wote, nikafunga macho bila hofu, kila uliposema nakupenda.
Asinyimwe rafiki yangu.
Naam bwana Mbolimboli.
Nina vingi sana vya kuzungumza na wewe siku ya leo, lakini nitatamani nianze na vichache ili kama muda hautotutosha vingine nivifanye kuwa viporo, ili niweze kupata uelewa wa hiki nitakachoenda kukuuliza. Na maswali yangu yataanza kama ifuatavyo. Cha kwanza, naomba niombe radhi kwa sababu kuna maswali mengine nitakayokuuliza yatakuwa ni tofauti na makubaliano, lakini kwa sababu kuna kitu nakihitaji itabidi unijibu. Nitaanza na swali la kwanza, na kwenye maswali yangu swali la kwanza litakuwa na mfumo A, B na C. Hivyo nitaomba nianze kukuuliza kama ifuatavyo. Hivi wewe una familia? Maana ni mwaka sasa toka nianze kukujua na kuona uko peke yako, sioni baba, mama, mke au watoto. Wako wapi hao watu?
Mbolimboli, hapa unavyoniona familia yangu nimetoka kuisafirisha, mke wangu na watoto, ila sasa hivi kama unavyoniona nimebaki mimi kama mimi.
Sawa, nimekuelewa hapo. Sasa kwenye hili swali langu la kwanza, hebu naomba nilichague swali A kwenye swali langu la kwanza. Labda toka uanze kuishi na familia yako, labda hamjawahi kugombana, kutukanana, labda magomvi mengine madogo madogo ndani ya familia?
Hivyo vitu ni kawaida, kukwazana, kugombana, kwa sababu sisi ni binadamu ambao tuna mapungufu, hatujakamilika. Kwa hiyo kukwazana kupo kwa kila binadamu. Kwa hiyo mara nyingi mnapokoseana, mnatakiwa mkae wenyewe mzungumze, mke na mume. Imeshindikana, mnapeleka matatizo yenu kwa mshenga. Pia mshenga akishindwa, mnapeleka kwa wazazi.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sasa naomba niruke nitoke kwenye A niende kwenye C, maana naona majibu mengi umeniridhisha kwenye hili swali A. Labda nikuulize kitu. Ni kosa lipi hasa ambalo mkeo akilifanya unaweza ukampatia talaka, au ni jambo gani kubwa ambalo mke wako anaweza akakufanyia likakusababisha wewe ukampatia talaka?
Mbolimboli, unajua uvolitaje hili neno talaka, kwanza ni neno zito sana, lakini pia uvolitaje hili neno talaka, hata ardhi na mbingu inatikisika kwa uzito na ukubwa wa hili neno, kwa sababu Mungu ametuambia tuishi duniani, tuzaane, tujaze ulimwengu. Hakuna kifungu ambacho Mungu achosema kwamba oaneni kisha mpeane talaka, si umenielewa? Kwa hiyo ila ni sisi, lakini makosa makubwa ambayo yanaweza yakafanya yakasindikiza kumpa talaka mkeo ni makosa haya mawili. Kosa la kwanza ni kumfumania mkeo na mwanaume mwingine, yaani inamaanisha umkute mkeo akiwa chumbani kwako akiwa yuko mtupu, edha na rafiki yako au na mtu tu mwingine, si unanielewa? Lakini kosa la pili ni lile kosa la mwanamke ambaye asokuwa na siri, yaani yule mambo yote ya ndani anayatoa kwa majirani au anayatoa nje. Kwa maana hiyo mwanamke huyu anakuwa amekosa kitu kinachoitwa siri, na ndo maana hata baba wa imani alipofunga safari kwenda kwa mwanae Ismaili alienda kujua, je, mwanamke anaishi na mwanangu ni mwanamke ambaye ana siri au ana siri, ni mwanamke mwema au sio mwema? Lakini alipofika akagundua kwamba yule mwanamke ana siri, kwa sababu alimueleza baba mkwewe yote mambo anayofanya na mumewe. Ndipo baba wa imani alipoondoka alitoa tamko la kusema kwamba akija mwanangu mwambie hiki kizingiti sio thabiti, yani sio sahihi, abadilishe kizingiti cha mlango. Yule mwanamke akasema sawa, akija nitamfikishia hizo taarifa. Baba wa imani akaondoka. Kwa hiyo kumwacha mwanamke wa design hii sio mbaya, nafikiri si umenielewa.
Kwa hapo nimekuelewa Sinyimwa. Sasa mimi nadhani tusiende mbali sana, kwa sababu nilikwambia nina maswali mengi ya kuzungumza na wewe. Naona haya mengine niyaweke kiporo, kwa sababu haya pekee ulionipa nimejiridhisha nayo. Sasa mimi niishie hapa kwa maswali yangu, lakini tukiachana na hili, kuna jambo lingine lilinileta hapa, ni kuhusu lile shamba langu la bondeni ambalo limepakana na shamba lako. Lile shamba kwa sasa halipo chini ya umiliki wangu, namaanisha lile shamba nimeliuza. Hivyo pindi utakapoona kuna mtu mwingine analilima au umemkuta kwenye lile shamba, basi ujue hao ndio wamiliki halali wa hilo shamba.
Nashukuru kwa taarifa, maana nilikuwa silijui kweli. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa hiyo taarifa.
Sawa, basi nilichokuwa nakuomba, mimi na wewe wakati tunalima lile shamba tulikuwa tunalima kwa uhuru kama ndugu, kama marafiki, na hatukuweza kuweka mipaka. Sasa sijui huyu anayekuja anakuja na tabia gani. Kama hautojali, ni vyema ungeenda kuliwekea beacon ili isije ikatokea migogoro ya mashamba.
Nashukuru na hilo halina shida, niseme nimelisikia na nimeelewa. Nitaenda kuweka beacon kwenye shamba, wala haina shida.
Basi sawa, mimi naomba nikuache.
Bila shaka, karibu sana.
Haya, sawa, lakini usisahau naitwa Mbolimboli Ekolika Shindina.
Bado hujaacha?
Jasiri aache asili.
Nilikuweka karibu sana, Nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu.
Sawa, karibu sana.
Nikakuamini kwa moyo wote.
Shemeji,
Niambie.
mimi nimekuita hapa na jambo moja tu. Ujue sasa hivi ni mtu mzima, eh? Sio mtoto tena. Alafu nakuona unanifuatia sana kwenye anga zangu. Okay, yote tisa. Umenikuta maeneo na mtu wangu. Kilichokufanya utoke kule uende ukamwambia kaka yako, ulijua mimi labda nitafukuzwa au? Haya, ndio ushamwambia. Mbona hajanifukuza?
Ah, shemeji. Kwani siku zote uliniona?
Ndiyo, mimi nilikuona. Lakini katika vitu ambavyo sipendi ni mtu kuniharibia kwenye mudi zangu. Yaani niache starehe zangu kisa nimekuona wewe mdogo tu. Nikufuate? Bado. Ila nataka nikwambie tu mambo hayo mawili na uchague. La kwanza, ukubali kulala na mimi, au la pili, uzime ngoma.
Alafu ujue shemeji, mimi nakuheshimu sana. Yule kaka yangu ujue, wewe mke wa kaka yangu.
Utaniheshimu vipi wakati ushaona maungo yangu?
Naona hata una stori za kunipa hapa.
Yaani unanifurahisha sana. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Ila wewe ni mbuzi mdogo tu. Nengeneka, utarudi mwenye zizini.
Nilikuweka karibu sana,
Tuachane na hili, hebu tuhamie ukurasa mwingine. Kijana, naomba nikuulize maswali mawili. Utajisikiaje kama una mke na huyo mke wako unampenda sana, tena zaidi ya sana, ukabahatika ukampatia kila kitu, ukampatia pesa, ukampatia mali, bila ya hicho tu ukampatia na mapenzi juu, lakini bado haitoshi, ukampatia mpaka moyo wako, ukaona haitoshi, ukamjazia na watoto juu, lakini bado akawa haoni thamani yako, haoni kile kitu ulichompatia, akaamua kwenda kutafuta kitu kingine nje. Yaani namaanisha akaamua kukuchepukia, yaani akakuacha wewe ndani, akaenda kutoka na mwanaume mwingine nje. Huyo mwanamke tumfanyaje?
Kwanza halijakaa sawa hilo.
Sawa, huyu mwanamke kwenye maisha yako anastahili kupewa talaka au hastahili kupewa talaka?
Ni yake kabisa, tena hafai.
Vizuri. Swali langu la pili, kijana, upo na mkeo na unampenda sana, alafu ghafla kakajitokeza kashalobalo mtaani, kakaanza kumpa mapenzi tena kakamnogesha haswa mkeo. Je, siku ambayo utabaini mke wako anatoka nako kashalobalo, utafanya jukumu gani kwa wako kashalobalo?
Ningekuwa ni mimi, ningempa adhabu za kisasa.
Adhabu za kisasa. Bila shaka adhabu za kisasa ni zile adhabu za, namaanisha mafuta ambayo mtu anapakwa kwenye kipara cha nyuma, au sio? Dunia da, ulimwengu shujaa. Hakuna kiza ambacho kinadumu ndani ya nuru.
nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu. Nikakuamini kwa moyo wote, nikafunga macho bila hofu. Kila uliposema nakupenda, mimi nilijibu nimepata.
Mambo.
Lakini
Poa shemeji yangu.
Ah, shemeji, mimi hapa nimekuita. Na jambo hilo moja. Yaani shemeji yangu, yani kiukweli mimi navutiwa sana na wewe. Yule kaka yako yule mimi hata simuelewi. Kwanza wewe na mimi ndo tunaendana. Yaani yule kaka yako yule Hata simuelewi. Na ile minguo yake anayovaa kama anapelekwa jando. Yaani simuelewi hata kidogo. Ila jiangalie wewe shemeji yangu, yani tunalingana vimo. Kila kitu. Sio unanielewa? Niangalie vizuri.
Bwana wewe shemeji yangu bwana.
Ah ah, hamna shemeji bwana. Hapa hamna hata mtu anayetuona. Tuko wawili tu. Mimi siku zote unakaa tu mle ndani kuangalia tu shemeji yangu. Sio unafikiria nini shemeji? Mbona vitu vidogo tu.
Ah, wewe shemeji yangu bwana.
Eh, shemeji bwana.
Ah, hebu niachie kwanza. Unajua shemeji yangu.
Ah ah, hapa hamna shemeji bwana, kakako hayupo.
Hebu niachie kwanza. Ah, wewe shemeji bwana ujue.
Bwana acha hii.
Ah, mimi shemeji yako bwana.
Afadhali mume wangu umekuja, namuona mdogo wako eh? Yaani huyu mdogo wako kunitaka mimi huyu. Mume wangu Gaipa amevuka mipaka. Gaipa wewe kunitaka mimi. Mume wangu unamwona mdogo wako eh?
Haya mambo hatuwezi kuzungumzia hapa, twende tukazungumzie ndani. Gaipa, baadaye tuonane.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu. Nikakuamini kwa moyo wote, nikafunga macho bila hofu.
Mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikuelekeze. Hili swala la kuhusu shemeji yako, nadhani kwa sasa natakiwa uachane nalo. Namaanisha acha kumfuatilia. Kinachotakiwa kwa sasa ni wewe kufuatilia kazi na sio kumfuatilia mke wangu. Maadamu jambo umeshalileta kwenye mikono yangu, mimi ndo ninayepaswa kuendelea kulifanyia uchunguzi, na sipo katika hatua mbaya, nipo katika hatua nzuri tu ya ufuatiliaji, na naamini muda sio mrefu mbegu nilizozipanda itaanza kutoa miche, na miche ikikua itatoa matunda. Kwa hiyo hilo tu nahitaji uwe mbali nalo, unanielewa?
Ah, ndio kaka, alafu mbona mimi nimeshaacha?
Sawa? Naongea kwa kukusisitiza kuwa bize kwenye kutafuta kazi, kwa sababu nyie ni vijana, hamkawi kujisahau. Ndio maana nimekwambia kuwa bize kwenye kutafuta kazi, sawa?
Ndio kaka, nakuelewa.
Alafu katoto alikuja nyumbani, sijui mlikuwa mna mpango gani?
Na nilikuwa na maongezi naye.
Ah, sawa. Hayo maongezi yawe ni maongezi ya kawaida, kwa sababu katoto ni kijana mtukutu hapa mtaani, hakuna mtu asiyemjua. Ana tabia za udokozi, ni mwizi wa kuku mtaani, pia anatembea na visu. Hebu usije ukajiingiza katika majanga, baada ya kutafuta kazi ukaanza kutafutwa wewe. Kwa hiyo kama mna maongezi binafsi kuhusu kazi sawa, lakini tofauti na hapo sitofurahishwa nayo.
Hamna kaka, ni swala tu la kazi kwa sababu nimeona yeye ndio mwenyeji hapa mjini, labda anaweza kanisaidia.
Sawa, katoto ni mwenyeji ndio, na anaweza akakusaidia, lakini kaa mbali na tabia zake.
Basi sawa kaka, nimekuelewa.
Ah, unaweza ukaenda.
Basi sawa kaka. Baadaye.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu. Nikakuamini kwa moyo wote, nikafunga macho bila hofu. Kila uliposema nakupenda, mimi nilijibu nimepata. Lakini usiku
Asalamu alaikum mke wangu.
Wa alaikum salaam mume wangu.
Unaelekea wapi?
Naenda kusuka.
Simu yako haina salio?
Inayo?
Haina chaji?
Chaji inayo.
Kwa nini hujanipigia?
Nilikuwa naenda kusuka tu mara moja alafu niwahi kurudi, ndio maana sijaweza kupiga simu.
Vipi endapo ungepata tatizo njiani? Nani angenipa taarifa? Sawa, tuachane na hayo. Umemwona huyu kijana?
Ndio.
Nadhani uliniambia pale nyumbani unahitaji mtu kwa ajili ya kukulimia shamba la matembele, lakini pia ulisema ule upande wa migomba unahitaji usafishwe na kuweka ule ua sawa. Kwa hiyo nilikutana na huyo kijana akaniambia anaweza kuifanya hiyo kazi. Nimeona sio mbaya, akaja kuifanya hiyo kazi pale nyumbani. Sasa nashangazwa baada ya kuona mimi naleta mgeni nyumbani, alafu wewe unaondoka. Sawa kijana, huyu ni mke wangu, utaongozana naye, ataenda kukuelekeza maeneo yote kwenda kufanya kazi.
Naam bosi. Sawa bosi.
Mke wangu, mimi natoka, bado sijamaliza mizunguko yangu, naenda kuonana na Mr. Sinyimwe. Nikirudi na mimi tutazungumza mengi zaidi, lakini pia utampatia kijana 50,000 kama advance. Kijana, hakikisha unafanya kazi kama tulivyokubaliana.
Naam bosi.
Makubaliano ni wiki moja tu, kazi iwe imeisha. Mke wangu atakupatia pesa.
Sawa bosi, nashukuru.
Mchukue mgeni uondoke naye.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu. Nikakuamini kwa moyo wote, nikafunga macho bila hofu, kila uliposema nakupenda.
Mume wangu, mimi nimekuita hapa na jambo moja tu. Hivi mume wangu, hivi ulifikiria nini au uliwaza nini mpaka kumleta yule kijana hapa nyumbani aje anisaidie kazi?
Mke wangu, mbona unauliza swali la ajabu sana? Kwani ni makosa mtu kumpatia ajira?
Hamna tatizo, lakini ulitakiwa unishirikishe kabla hujamleta hapa nyumbani.
Mke wangu, wewe umetaka mtu wa kufanya kazi au kushirikishwa mtu wa kufanya kazi?
Nilitaka kijana wa kazi.
Si ndio huyo kijana nimemleta?
Unajua mume wangu, sasa hivi vijana hawaaminiki aminiki. Kwa hiyo sio from nowhere tu huko unaokota tu watu unawaleta nyumbani bila kunishirikisha. Yaani mimi nilikuta njiani ndio mniambie. Kwa hiyo yaani hicho kitu mimi yani kimeniuzi.
Tatizo ni nini?
Hamna tatizo.
Hawezi kufanya kazi? Hajui kulima?
Analima.
Kama anafanya kila kitu vizuri, kwa nini unaweka mashaka? Alafu mimi pia niliangalia hali yake, nikaona hawa vijana mara nyingi hata kwenye makampuni ni vigumu kuajiliwa. Kwa hiyo kwa sababu ametafuta kazi, wacha tumpe kazi. Inawezekana akatafuta kazi, kaona kazi kupata kazi. Alipoona kwangu kuna fursa ya kazi, akaona ni rahisi kwangu kupata kazi. Ndio maana nikampa kazi ili aje afanye kazi. Mwache afanye kazi, kwa sababu ni ngumu sana kupata kazi.
Sawa, mimi sina shida. Kwa hiyo unaona uko sahihi na ambacho umekiamua.
Mke wangu, mimi ndio kichwa cha familia. Ukitoa kichwa changu cha juu, kichwa cha chini ni kwa ajili ya kuleta watoto tu. Tuongee mada zingine. Kama hauna, naomba nikapumzike ndani.
Sawa.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga.
Mtemi, hebu kwanza kuna kitu nataka nikuulize.
Haya, wewe uliwaza nini? Ulifikiria nini kutoka huko kuja pale nyumbani kuja kuomba kazi? Hivi ulifikiria mara mbili kweli wewe?
Odema, mimi nimesogea karibu yako, yaani nisiwe mbali kabisa na wewe. Alafu kufanya kazi kwangu ni kuweza kupatapata vipesa, angalau ninunue zawadi na mimi nikupatie.
Hivi una akili kweli wewe? Unachokiongea nakisikia kabisa. Haya, pale umekuja pale yupo mume wangu. Na yule mume wangu ni mtu hatari sana. Yaani mimi ndo namjua. Yaani mara 10 tulikuwa tunakutana huko kwenye mapagala. Nilikuwa nina enjoy, lakini pale nyumbani kwangu wewe utaniletea matatizo. Na matatizo sio peke yangu. Hata wewe pia utaingia kwenye matatizo kwa sababu Mbolimboli yaani ni mtu hatari sana. Mimi ndo namjua vizuri. Na wewe ulija pale tu kwa ajili ya kufanya kazi. Wewe umekuja na mambo yako, lakini babangu ungenisubiria huko tungekutana juu kwa juu. Maana pale mimi nitakuwa sina uhuru, muda wote nitakuwa nahofia mume wangu akitufuma siku, nafikiri itakuwaje? Si nitachinjwa mimi.
Lakini Odema, tambua mimi nakupenda wewe ujue, na yote nayafanya haya ni kwa sababu yako wewe. Yaani mimi kusogea karibu na wewe wala hakuna ubaya eh? Kwani wewe unipendi Odema?
Ngoja mimi mtemi, sikiza nikwambie. Mbolimboli ni mume wangu. Kwenye huduma ananihudumia kila kitu, baba watu anajitahidi. Sema tu kitu kimoja tu, mimi simuelewi kwenye kitanda, ndio yuko nyuma nyuma sana. Na ndio maana muda mwingi sana anakuwa na wewe. Ila kwenye mambo ya kuhudumia anahudumia sana baba wa watu. Kwa hiyo hapa tunacheza tu kwa sababu yule ndo ameshanioa, inabidi na yeye nimpe heshima yake. Mimi nikiwa kwenye mipango yako mbona na enjoy? Tunakutana, ila kuja pale mimi sina amani napo kwa kweli. Sawa? Mimi nakuelewa. Haya, jembe usiku tumefumwa.
Ah, Odema, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani Mbolimboli hawezi kufanya hivyo. Umeona? Ila mimi ambacho kitu nitachokifanya, nitazungumza naye na nitakuwa makini sana kwenye hilo jambo. Yaani kwamba nitakuwa nang'aza huku na huku, yaani niwe makini kipindi tunalifanya lile jambo letu. Yaani mchezo dakika 90 nitahakikisha naisimamia show vizuri. Na ikiwezekana tunaweza tukaongeza 120.
Umemwona yule? Asa shemeji yangu. Afu ana mdomo mdomo hatari. Yaani hapa yenyewe hata sikai, maana hapo moja kwa moja ataenda kumfikia taarifa kaka yake.
Basi sawa, wewe wahi nyumbani.
Nilikuweka karibu sana, kakupa.
Ah, Mbolimboli, nakumbuka ulikuja nyumbani kwangu, kuna mambo ulinieleza, lakini mpaka sasa hivi sijapata mrejesho wako juu ya yale mambo ulionieleza. Sasa sijajua ulifanikisha au umefikia wapi juu ya vile vitu ambavyo ulivyonieleza mimi.
Asinyimwe. Wahenga husema ukimwona kobe kainama ujue anatunga sheria. Nilichokifanya sijapuuza yale ambayo nilikuwa nimekwambia, ila nimefanya maamuzi ya kumsogeza karibu adui yangu ili niweze kumchunguza kwa kina. Baada ya hapo nimtafutie adhabu ya kumpa.
Unajua kuna jambo unanishangaza. Wewe, huyu ni adui yako, umeamua kumweka karibu. Hivi unahisi labda kweli unaweza ukafanikiwa kwa hicho ambacho ulichokifikiria? Kwa sababu adui, ujue, kumbuka, hata yeye pia anaweza kukufahamu kwamba huyu adui yangu kaamua kuniweka karibu. Kumbuka na yeye ana vitu vyake ambavyo anakufuatilia wewe. Wewe unahisi hilo ni sahihi kwako?
Fumbo mfumbie mjinga, mwerevu ataling'amua. Kitendo cha kumweka adui karibu yangu sio kwamba sikufikiria, nilifikiria kwa kina sana, lakini nimeamua kumweka karibu ili niendelee kuisoma kwa kina akili yake na mafikirio yake. Lakini pia nimeamua kumweka karibu ili niendelee kumtengenezea matamanio makubwa zaidi na ajione yupo huru kwa kufanya chochote ambacho anastahili kukifanya. Na tayari nimeshamchemshia kahawa, nadhani muda wote anaweza akainywa. Alafu wewe mimi haunijui vizuri Asinyimwe.
Laiti ungelikuwa unajua upande wangu wa pili nipoje, ungekaa na kufurahia, kwa kuwa muda sio mrefu tutakuwa tunasubiria kupata matokeo mazuri ya adui yetu, na wahenga wanasema wache inyeshe tuone panapovuja.
Sawa, kama wewe umesema mimi nipinge nani? Lakini pia mimi niseme kitu kimoja au nikupe usemi mmoja. Kuwa makini na adui yako ili asitambue silaha zako unazificha wapi. Maana akijua unapozificha itakuwa ni tatizo kwa upande wako. Siku ile wewe ulitoka, uliniacha. Leo acha nikuache mimi, ila safiri na haya maneno.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu, nikakuamini kwa moyo wote.
Ndugu yangu Mtemi, kuna jambo limefanya nikuite hapa. Jambo lenyewe ni kuhusu mahusiano yako na shemeji. Sasa ulipofikia ndugu yangu Mtemi ni kubaya, kwa sababu sasa umezidi, yaani mpaka nyumbani umefika.
Nisikilize, usione vyaelea, kuna watu wameviunda, na kwenye hao watu walioviunda na mimi nikiwemo. Wewe unataka kuzungumza kitu gani?
Unajua yule ni shemeji yangu, yaani mke wa kaka yangu, tena wa damu. Alafu ujue kingine ambacho ukijui wewe, wewe unafanya mimi na kaka yangu tunakosana. Yaani mpaka leo hii mimi kaka yangu tukikutana sehemu yoyote mimi ananifokea mimi tu, sababu ni wewe.
Nisikilize, kabla ya kaka yako mimi ndo nilianza before huko nyuma. Yaani kabla ya kaka yako kumuoa Odema, Odema alikuwa na mimi. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akaniacha kirahisi rahisi kama hivi unavyozungumza wewe. Huenda wewe ndo unamtaka yule shemeji yako.
Mtemi unavuka mipaka sasa. Yule ni mke wa kaka yangu ujue. Mimi namtaka shemeji yangu kivipi? Alafu kingine, yule ni mke wa mtu. Litakukuta jambo hapa kijijini, iwe historia.
Sio navuka mipaka. Wewe unaniitaje? Mimi nilijua unaniita hapa unaniomba pesa, lakini unaniita mambo ya kijinga. Yaani unaniitia upumbavu upumbavu.
Kwa hiyo mimi nimefanya vibaya kukutahadharisha kwa sababu sikupatii picha baadaye utakapokuwa wewe.
Unaniitia hapa eti mimi nije kuachana na Odema. Odema anampenda. Ya Odema ndo ananifanya mimi nafanya kazi. Ili ninapopata vi 200 vi 100 ngapi nampendezesha. Sasa wewe unaniita eti shemeji yangu sijui nini. Babu, hebu acha hizo mada bwana.
Ila kaa ukumbuke umsemo, mke wa mtu sumu.
Unanitisha eti mke wa mtu sumu. Ha, matisho. Niache mimi nikae kwenye kijiji nifurahi. Wewe vipi bwana? Mambo ya ajabu. Eti sumu, sumu.
Odema,
Niambie.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani.
mimi nimekuita hapa, kuna jambo dogo tu ambalo nataka mimi nawe tulizungumze kiutu uzima. Odema, wewe ni mwanamke mzuri sana, tena mrembo, hakuna kukufikia kwa uzuri wako. Sijui nianzie wapi na nimalizie wapi. Alafu kingine isitoshe, wewe ni shemeji yangu kwa Mbolimboli. Sasa yani leo hii unafanya mapenzi kwenye mapagala, yani majumba mabovu. Yani hili limenuma sana na sijapenda kifupi.
Nisikize Mela nikwambie. Yale ndo maisha yangu na ile ndo starehe yangu. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote au mbwa yoyote anaweza kunipangia mimi jinsi ya kuishi. Nimefanya kwenye mapagala, kwenye nini, hayo ni maisha yangu, wewe hayakuhusu. Sio, unanielewa?
Lakini sio vizuri. Unajua Mbolimboli ametumia gharama kubwa sana kwenda kukuoa kwenu.
Wewe unaongea hivyo kama nani? Baba yake Mbolimboli, kaka yake au mdogo wake?
Mimi Mbolimboli rafiki yangu.
Sasa kama rafiki yako wewe inakuhusu nini mambo yangu?
Acha kufuatilia mambo ya watu. Alafu pia chengine usichokijua, kufanya mapenzi kwenye mapagara, yani hujui tu starehe yake au raha yake. Si unanielewa? Nafanya na siachi. Hata wewe ukitaka mapagara yapo. Twende tu nikakupe show. Wewe sikielele.
Shemeji tunaenda tunatamba naye. Yaani hadi shemeji tena unamtaka, hadi shemeji yako tena unamtaka. Sawa? Kama umeamua hivyo, acha tu nikuache. Maana haina budi tena kukwambia sijui kwamba namna gani vipi. Acha tu mimi niende mambo yangu.
Unachokitafuta utakipata. Wewe nengeneka.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua
Daipa.
Niambie.
wewe ni mwanga kwenye
Unajua wewe shemeji yangu. Alafu shemeji yangu wewe sasa. Yaani kila sehemu nitakazokuwa nafanya mambo yangu au nitakazokuwa na visogodo vyangu, yaani wewe lazima unione. Na sijui kwa nini. Alafu cha pili, unajua shemeji wewe ni mzuri sana. Yaani wewe ni mzuri. Sasa ninashangaa kwa nini nikikwambia kitu ninachokitaka mimi wewe hukitaki. Sijui kwa nini.
Mimi naona umejisahau. Na hata hujisikii unachokiongea. Kwa sababu unajua mimi ni shemeji yako. Tena mke wa kaka, wa damu. Sio kwamba ananisaidia, wa damu. Alafu nataka nitoke naye kimapenzi.
Ninalopoka? Ningekuwa nalopoka ningekuita hapa. Si tupo wawili tu. Kwani unavyofikiri wewe mimi nikiwa na mahusiano na wewe kakako atamwambia nani? Mbona nafanya mambo yangu huko nakutana na wanaume na anaambiwa na asikilizi chochote. Sasa nisikilize shemeji, maana sasa hivi sasa nimeshachoka kukubembeleza. Nabembeleza kama naomba kazi. Hapo ni uchague mambo mawili tu. Ukubali kuwa na mahusiano na mimi au kama vipi nikamwambia kaka yako. Na vizuri kaka yako hanajua kwa sababu kuna siku atukuta. Nikimwambia hivi nafikiri utakuwa kwenye sehemu gani?
Alafu mimi unitishi. Hapo mpaka uende kumwambia hivyo kaka. Kweli mimi ndo nitaona wewe chizi. Alafu hata mimi sioni unaongea cha maana hapa. Nimetoka kuchukua kibegi ili nielekee mazoezini. Ila naona hizo mada unazoniletea hazifai kabisa.
Yaani wewe hujanijua vizuri. Yaani mimi ndio chizi, alafu vyeti vya Mirembe viko ndani. Yaani utaingia tu kwenye mtego wangu.
Nakusikiliza kwa sababu tumekutana ukaniambia kaka na maongezi na wewe, tutafute sehemu tukae. Tumekaa hapa na kusikiliza, una shida gani?
Kaka, samahani sana. Ila nina shida muhimu sana kwa leo. Unajua ndugu yangu kaka Mbolimboli, unajua kaka siku hizi amebadilika. Yaani kaka ananifokea, akinikuta sehemu ananikoromea. Yaani mpaka najihisi kama ninakosa labda nimemkosea sehemu. Kwa hiyo mimi kilichofanya nikuite ni wewe uende kunisaidia kuniombea msamaha, labda wewe unaweza ukanisaidia kwa hilo, kwa sababu ni rafiki yake wa karibu.
Kumbe jambo lenyewe ni hilo. Unajua, kwanza nikupongeze, umefikiria kitu kikubwa sana, kwa sababu vitu kama hivyo tulikuwa tunafanya sisi enzi zetu, ikiwa tukiwakosea wazazi wetu au tukimkosea kaka yako, yani ndugu yako ambaye alokuzidi umri, lazima ukamtafutie mkubwa. Ukimkosea mzazi lazima ukamtafutie wazee kwa miraji ya kuzungumza naye ili tofauti zenu ziishe. Kwa hiyo na wewe umeamua kunitafuta mimi na unajua kabisa kwamba mimi ni rafiki wa karibu wa kaka yako Mbolimboli. Kwa hiyo umefanya jambo la maana sana, nikupongeze kwa hiyo.
Asante.
Lakini pia wewe una tofauti na kaka yako. Kwa hiyo hizi tofauti mimi nikuhakikishie, sawa, nitamtafuta kakako, nitazungumza naye ili nijue tofauti zenu ni nini.
Kakaangu mimi nitashukuru sana kwa sababu kakaangu siku hizi amekuwa mbogo. Yaani mpaka nimeshaanza kumuogopa.
Unajua wakati mwingine sisi vichwa vyetu huwa vinapata moto. Sasa kipindi ambacho wewe kichwa chake kinapata moto, pengine ndo na wewe unamfuata kumletea hayo masiala au kumletea yani hali ya tofauti yoyote. Unafikiri atakujibu nini kwa haraka haraka? Ni lazima awe mkali.
Pengine, lakini kwa kuwa umeniahidi utanisaidia hilo swala, nimeanza kujisikia amani moyoni mwangu. Asante sana kakaangu.
Haina shida.
Haya.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga kwenye giza la
Shemeji,
Naam.
maisha.
mimi nimekuita hapa shemeji yangu, kuna jambo halijakaa sawa, na jambo lenyewe ni kuhusu mdogo wako kwenda kufanya kazi kwa mzee Mbolimboli.
Unajua sijakuelewa. Yaani alijakaa sawa kivipi? Alijakaa sawa ndugu yangu kwenda kufanya kazi kwa Mbolimboli, au alijakaa sawa kakosea, au hebu nieleweshe kwanza hapo kidogo.
Yaani ninachokimaanisha mimi ya kwamba mzee Mbolimboli ni hatari sana, hakutakiwa yeye kwenda kufanya kazi pale. Na isitoshe hizo taarifa kila mtu hapa kijijini anazijua kama yule mzee ni hatari. Leo yeye anaenda kuomba kazi pale, unafikiri kuna kitu gani ambacho kitatokea?
Unajua najaribu kukuelewa kwa sababu yule kaenda pale kufanya kazi kwa ajili ajipatie shilingi 2-3 ili asiwe tegemezi kwa mtu. Sasa alipokosea kwenda kufanya kazi ili asiwe tegemezi, au una maana gani?
Nisikize shemeji, nikwambie, Mbolimboli ni mume wangu mimi, namjua A to Z, yaani afai, na mimi ndo nalala naye naamka naye, kwa hiyo najua kila kitu kumhusu yeye. Sasa yule mdogo wako pale alipoenda litamkuta tukio baya, na baadaye utakuja kuniambia shemeji, kweli uliniambia. Kwa mimi ushauri wangu tu nilichokuwa ninakuomba tu, kana mdogo wako ikiwezekana mwambie aache kazi mara moja.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri. Mimi ni kuahidi tu nitamtafuta na nitazungumza naye. Maana wakati mwingine unapoona ukuta unaufa, basi ni lazima upambanie ukuta ili uzibe ule ufa na sio kuacha. Kwa hiyo wewe umefanya kitu kizuri kuja kunifikishia mimi taarifa. Maana lengo letu na au lengo lako tuzibe pale kwenye ufa. Kwa hiyo haina shida hilo. Mimi nitamtafuta, nitazungumza naye, yule anishindi, maana ni ndugu yangu.
Basi sawa, nashukuru kwa kunielewa.
Sawa.
Ila mimi sio mkaaji kwanza hapa, samani kidogo nina maongezi na simu. Muda mwingine nitakutafuta. Ila zingatia nilichokwambia.
Haina shida.
Sawa.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu, nikakuamini.
Mtemi, nimepata taarifa kutoka kwa Odema. Ameniambia kuwa wewe unafanya kazi pale kwao. Ni uongo kweli?
Ni kweli kaka, mimi nafanya kazi pale.
Sawa. Hivi hujaona sehemu nyingine za kwenda kufanya kazi mpaka uende pale? Sehemu zipo, navyojua mimi, sehemu nyingi tu zipo ambazo za kuweza kutafuta kazi na ukapata ukafanya. Kilikushawishi nini au ulishawishikana nini kwenda pale?
Kaka, mimi nilikuwa natafuta kazi, na mtu yoyote anayetafuta kazi huwa anatapatapa. Kwa hiyo kutapatapa kwangu kumefika pale kwa Mbolimboli kwamba ana kazi, amenipa kazi. Kwa na mimi nafanya kazi kakaangu, ili nisije nikakusumbua sumbua wewe kukuombaomba pesa. Nijipatie viriziki zangu vidogo vidogo, vipesa vidogo vidogo, vi 200 300 niweze kuweka mfukoni kakaangu, nisikusumbue wewe kwa sababu wewe una majukumu yako kaka.
Maana yangu iko hivi, wewe na Mbolimboli ni wahasimu. Sasa imekuwaje wewe leo kwenda kwa mhasimu wako? Una maana gani?
Au unatengeneza nini labda?
Kaka, mimi nina shida ya pesa. Na ndio maana nafanya kazi kwa Mbolimboli. Alafu Mbolimboli sio mtu mbaya. Mbolimboli ni mtu mzuri na ndio maana kanipa kazi. Siku zote hizo amenipa kazi, kama angekuwa ni mtu mbaya angeshanifanyia ubaya. Lakini mpaka sasa hivi nipo na ninapata vipesa vyangu vidogo vidogo vya kunikimu. Nisikusumbue wewe kakaangu. Sasa hapo ubaya wa Mbolimboli uko wapi? Au kosa langu mimi ni nini kwenda kufanya kazi kwa Mbolimboli? Ah kaka.
Odema mimi ameniambia na amejitahidi kunieleza kuwa pale sio sehemu salama kwako kufanya wewe kazi.
Kaka, huyo Odema ni mtu mmoja mwenye wivu sana. Pale kwa mzee Mbolimboli pale kuna wanawake wanakujaga pale kuja kumsaidia kufanya kazi. Sasa yeye Odema anaona kama mimi namchiti. Kumbe mimi sina habari hizo kaka, mimi nina habari ya kazi tu. Naomba unielewe kakaangu. Ndiyo kakaangu.
Anyway, mimi niseme sawa. Mimi nitalifanyia hili jambo, nitalifanyia uchunguzi mwenyewe. Unaweza ukaenda kuendelea na shughuli zako.
Basi sawa kaka.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu. Nikakuamini kwa moyo wote, nikafunga macho bila hofu. Kila uliposema nakupenda, mimi nilijibu nimepata. Lakini usiku ulijificha, nikaona vivuli kwenye simu, mikononi mwao ulikuwa na tabasamu la siri mbaya.
Baby, mbona umesukuma?
Katika siku ulizoniuzi leo moja hapo.
Hasa mimi nifanyeje?
Yaani wewe wa kutoa miguu yako hiyo nyumbani kwako mpaka kwa kakaangu. Ni kitu gani kilichokufanya ukamwambia kakaangu kwamba mimi nafanya kazi kwenu pale?
Hasa kumbe jambo lenyewe ndio hilo tu. Okay, ngoja nikwambie. Mimi nimeenda kwa kaka yako kumwambia kwa sababu michongo aliyoleta wewe, mimi binafsi yangu sijaipenda. Yaani kitendo cha wewe kuja nyumbani kwangu kufanya kazi, mimi sijakipenda. Na sijamwambia kiubaya. Nimemwambia kutokana na usalama wa maisha yako, kwa sababu mume wangu mimi namjua mimi ni mkorofi. Na ndio maana nimetoka nimeenda kumwambia. Labda yule kaka yako akikuelekeza utamuelewa.
Odema, mimi nakupenda. Ila ulichokifanya wewe umeniuzi sana. Kweli nakwambia. Kweli nakwambia, kwa sababu kakaangu mimi kwenda kufanya kazi sehemu nyingine huwa hapendi. Kwa hiyo ilitakiwa iwe siri mimi na wewe na mzee Mbolimboli. Mbona mzee Mbolimboli hajatoka hajaenda kumwambia kakaangu?
Kwa hiyo unavyofikiria labda mimi sikupendi? Mimi nakupenda sana na nina amani sasa hivi kwa sababu nakuona kila muda. Kitendo cha kuja nyumbani kwangu kumenirahisishia kwa sababu kibinadamu mimi pia naye nina moyo. Kipindi kile tuko mbali, nilikuwa na wasiwasi sana labda huko nakutana na wanawake wengine, lakini nikija nikitoka nakuona kidogo na amani, lakini nimeongelea ile kiusalama wa maisha yetu. Si unanielewa eh? Kwa mimi sifanya kwa ubaya, nakupenda sana mpenzi wangu.
Sawa Odema, mimi nimekuelewa. Eh? Lakini Odema, unajua mimi nakupenda sana.
Za saizi.
Salama.
Salama tu.
Samahani, naomba kuuliza, namuulizia Gaipa. Vipi, mmemuona mitaa hii?
Gaipa hayupo, Gaipa ameenda kazini. Lakini ukija jioni unaweza ukamkuta pale dukani kwa Mangi.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Haya.
Sawa baby. Mimi naona hapa tuko wazi sana, yani tupo njiani sana kwamba baadaye jioni basi. Eh? Haya.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu.
Gaipa,
nikakuamini kwa moyo wote.
mimi sikuchukii na nimepata taarifa zako. Ulienda kwa Sinyimwa na kumwambia aje akuombe msamaha kwamba mimi nakutesa na kunyanyasa, sikusikilizi. Mdogo wangu, mimi sikutesi wala sikunyanyasi, ila haya yote yaliyotokea niliyafanya kwa sababu nadhani unatambua ulinipa kazi ya kumchunguza shemeji yako. Sasa nikaona kabisa nikisema niwe na kutetea wewe mbele yake itaonekana wewe na mimi la kwetu ni moja. Inanilazimu niwe na shauti ili mradi kukuokoa wewe, ili shemeji yako asifikirie tofauti. Na kitu kimoja lazima utambue mdogo wangu, mimi nakupenda na wewe ni ndugu yangu kabisa. Baada ya kunipa taarifa, nilianza kuzifanyia uchunguzi kwa kina, na mpaka hivi sasa ninavyoongea nipo mbioni kufikia malengo. Sasa nikaona kabisa nikisema na wewe niwe na kuchekea, hii haitokuwa vizuri.
Sawa kaka, ila niliona umekuwa mkali sana kwangu, nikajihisi kama nimekukosea. Kwa njia sahihi niliyoona mimi ni kwenda kwa rafiki yako, labda anaweza akaja akakushauri, labda ukawa sawa na mimi, kwa sababu ulinikasirikia sana.
Kukufokea ilikuwa ni haki yangu, kwa sababu kwenye maadui watatu kama kuna ndugu yako katikati na usige katika jopo la maadui, inabidi na wewe mjumlishe kwenye jopo la maadui ili maadui wasiweze kumzuru kwa kudhania yeye ndo anayetoa siri zao. Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa heri tu na kwa wema, lakini sio kwa ubaya. Na hata kama itatokea muda mwingine nikakufokea nikakutukana, jua tu kaka yupo katika uchunguzi na sio vingine, mdogo wangu.
Ah, sawa, ila kaka usizidishe.
Ni kweli mdogo wangu, ulikuwa na haki ya kuwa hivyo, lakini kama nilivyokwambia, katikati ya maadui watatu siwezi kukuacha ukiangamia. Inanipasa nikufiche ili niweze kukunusuru. Na kwa haya yote yaliyotokea, bado nazidi kusema nisamehe mdogo wangu. Nimeyafanya haya kwa sababu ya uchunguzi, na ndio maana toka awali nilikwambia niachie mimi nilifanyie kazi. Sasa usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mdogo wangu,
Basi sawa,
usijali. Na asubuhi nilielekea shambani, nilirudi na vijinyogo viwili vitatu. Sasa tumbo langu naona kabisa hapa halipo sawa, na kama unavyojua shemeji yako ametoka na hajanipa taarifa. Kwa hiyo nakuomba nenda kanichemshie ile miogo, alafu uniletee nile, maana tumbo langu halipo sawa, na kipande kimoja naomba uniletee hapa nikitafune.
ila kaka si unaona nina mguu wa kutoka.
Najua hilo, lakini fanya kwa ajili yangu. Yaweke hata jikoni, mimi nitahangaikia kuchochea.
Basi sawa, acha nifanye kwa ajili yako.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu. Nikakuamini kwa moyo wote, nikafunga macho bila
Mbona umenisimamisha hapa? Shida ni nini?
Ah, kwa umesahau.
hofu, kila uliposema na
Ni lile swali letu la kila siku. Maana unaona unanizungusha sana siku hizi.
Unajua nikwambie kitu? Mimi vijana wa siku hizi mnasumbua sana. Alafu sasa isitoshe mimi ni mtu mzima tofauti na umri wako. Si unanielewa? Ninyi mna tamaa. Kila siku Hadija, Mariamu, Amina. Sasa hivi maradhi. Tukiambukizana maradhi, na mimi nitakuamini vipi wewe?
Ah, kuhusu hilo usiogope. Yaani mimi damu yangu grupu yangu grupu O kabisa. Yaani haizoi magonjwa yoyote. Ah.
Grupu O. Ina maana grupu O unataka kuniaminisha kwa kutamka mdomoni? Ah, sio kweli. Yaani mpaka tukapime ili nijue afya yako. Je, ukiniua? Nina watoto mimi, nina familia.
Ah, hamna. Alafu ingine mbona umekula hela yangu nyingi tu? Hmm?
Yaani Hivi nikuulize kitu. Hivi pesa nakataliwa? Pesa haikataliwi. Ulikuwa unanipa na mimi napokea.
Ila naona muda unaenda.
Ndio hivyo, subira vuta heri.
Za saizi.
Salamu za saizi.
Safi. Samahani dada. Nilikuwa na maongezi na Gaipa.
Hamna shida.
Ehe babu wewe. Umeona haitoshi, ushaanza kusimama na wanawake barabarani, si ndio?
Wewe mwanamke anakuhusu nini?
Ananihusu nini? Yaani wewe kwa akili zako ninavyokujua, usikute wewe mwanamke unamhadisia habari zangu. Alafu hiyo michongo mimi sipendi. Sijui unanielewa? Yaani habari zangu mimi nataka ziwe za kwangu mimi, na kama uliona ni wewe. Sio tena mtaa mzima tena aanze kujua nilichokifanya mimi. Yaani hicho na uhakika nacho kwamba wewe hapo umesimama naye unaongelea kuhusu mimi. Sasa nisikilize. Mimi mwenzio sio mtoto mdogo. Alafu mambo nayofanya siyapendi hata kidogo. Umeona mguu? Nikitoa mguu hapa moja kwa moja kwa kaka yako. Naenda kumhadisia kila kitu unachokifanya. Sio unanielewa? Maana naona sasa hivi ushaanza kunipanda kichwani. Unaona nimekaa kimya eh? Tukutane nyumbani.
Naona kulikuwa na mazungumzo marefu.
Hamna, kawaida tu. Wewe shemeji yangu na vitu alikuwa ananielekeza nikafanya nyumbani, ila sasa hivi nipo naye hapa kidogo na maongezi, kwa sitaki usumbufu. Kwa vipi sasa? Maana umesema tusubiri, tusubiri vipi tena? Mbona mambo madogo yanaeleweka tu.
Usiwe na haraka. Mambo mazuri hayataki haraka. Kwa nitakujibu, ondoa shaka.
Ah, basi sawa.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga.
Mtemi, mbona sijakukuta nyumbani? Nilitegemea nitakukuta, na hata pesa yako hujaichukua. Kwa nini umewahi kuondoka?
Nilitoka mara moja nikasema nitembee tembee niangalie mazingira kidogo.
Sawa. Mke wangu pia sijamkuta nyumbani, labda alikuaga.
Ni kweli, mimi nilimwacha pale nyumbani. Kwa sijifahamu chochote kilichoendelea tena nyuma yangu.
Vizuri, wacha nikusifie. Nimeipenda kazi yako, umeifanya vizuri sana na inanishawishi kuendelea kukupa kazi nyingine. Kazana, wahi kurudi nyumbani.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu. Nikakuamini kwa moyo wote, nikafunga macho bila hofu. Kila uliposema nakupenda, mimi nilijibu nimepata. Lakini usiku ulijificha, nikaona vivuli kwenye simu, mikononi mwao ulikuwa na
Za saizi.
Ulikuwa wapi?
tabasamu la siri mbaya.
Maana nimelala, nimeamka, sijakuona. Nimejaribu kuulizia kwa majirani pia sijakuona. Ulienda wapi?
Naam. Mimi nilienda kwa fundi kusuka kwa sababu nimeona nywele zangu zimefumuka sana.
Simu yako haina chaji?
Inayo?
Haina salio?
Nalo.
Sasa kwa nini hujanipigia?
Hasa mume wangu, kuna vitu vingine ni vidogo ambavyo naweza kuvifanya mwenyewe. Sio mpaka nimeenda eti kusuka nikupigie simu. Huo ni utoto mume wangu. Mimi nikaona tu niende mara moja niwahi kurudi. Au kuna ubaya?
Ah, nilikuwa nakagua kagua mazingira. Mtemi kazi yake ameifanya vizuri, lakini kilichonishangaza, nimezunguka kila kona sijamuona, na pesa yake hajachukua bado.
Kilichonishangaza zaidi ni kuona Mtemi kaondoka na wewe pia umeondoka. Ila sio mbaya, nimechoka sana, nahitaji maji ya kuoga. Kama hautojali, naomba niletee maji bafuni.
Sawa.
Mimi natangulia bafuni, utaniletea na taulo langu.
Sawa.
Nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu. Nikakuamini kwa moyo wote, nikafunga macho bila hofu. Kila uliposema nakupenda, mimi nilijibu nimepata. Lakini usiku ulijificha, nikaona vivuli kwenye simu, mikononi mwao ulikuwa na tabasamu la siri mbaya. Moyo wangu uliposhutuka, nilijua kumbe nimechelewa. Kila
Vizuri sana. Wakati tuko hapa nje tulikuwa tunasikia milio ya farasi. Pa, pa, pa. Nikawa najiuliza hii milio inatokea wapi? Ndani kwangu sijafuga farasi. Kumbe ni wewe ulikuwa unamshenyenta mke wangu. Nilikuonya sana, nilikuuliza mara kadhaa, lakini ulikataa. Nilikuwekea mitego ya kila aina, hatimaye leo hii umenasa. Hatimaye ile mbegu niliyoipanda leo imezaa matunda. Sasa kwa sababu mwana kulitafuta mwana kulipata, wacha ulichokitafuta tukupatie. Dadi,
Naam.
haya ni mafuta na kazi ya mafuta inajulikana. Hebu fanyeni kazi yenu. Kuanzia muda huu ninavyoongea, nilikuuliza mara kadhaa ulikataa. Sasa wacha mwenzio amshughulikie ndani, wewe ongoza nyumbani kwenu, tutaenda kumalizana huko. Ongoza nyumbani. Ongoza, tembea. Mwana kulitafuta mwana kulipata, mwisho wake ni aibu.
nilikuweka karibu sana, nikakupa jina la nyumbani, nikajua wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu. Nikakuamini kwa moyo wote, nikafunga macho bila hofu. Kila uliposema nakupenda, mimi nilijibu nimepata. Lakini usiku ulijificha, nikaona vivuli kwenye simu, mikononi mwao ulikuwa na tabasamu la siri mbaya. Moyo wangu uliposhutuka, nilijua kumbe nimechelewa. Kila niliyolinda kwa dhati ilikuwa inavunjika polepole. Mke wa kaka, mke wa kaka, mbona unamumi kaka? Alikuamini kumbe unamdanganya, moyo wake unalia. Mke wa kaka, mke wa kaka, uligeuza mapenzi mateso. Kila ahadi yako imekufa na machozi yanamwagika.
Piga simu kujibu, nikapita pale uliposema, nikaona mikono isiyo yangu ikikamata kile nilichokupa. Wanasema nilikuwa mjinga kwa sababu ya upendo wangu, lakini hakuna.